Ni kamanda mkuu wa KMKM Zanzibar Commodore Msingiri, nikiwa na mkurugenzi mkuu wa ZECO shirika la umeme Zanzibar. Tunamshukuru sana kwanza kwa kutuamini kikosi cha uchokozi wa magendo, kuamini jeshi lililokabidhiwa bahari ya visiwa vya Unguja na Pemba ni jambo kubwa, na hiyo ndio imani ambayo tunaitaka kwa mashirika mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba Zanzibar kuweza kuamini majeshi. Uzalendo mkubwa umetumika katika jukumu hili, na nimemuomba sana kupitia yeye tuweze kupata kazi zote za shirika la umeme, kwa sababu uwezo tunao, hasa zile zinazohusu masuala ya bahari. Majukumu yote ndani ya maji ya chumvi, underwater operation, sisi kwetu ni moja majukumu yetu. Tunahakikisha kwamba kazi zote za baharini zinafanywa kwa weledi mkubwa kuiheshimisha serikali yetu. Tumefanya kazi hii kwa weledi mkubwa na tunatoa ushauri wa kizalendo kwa lengo la kufanikisha jukumu hili. Swala la kubomoka bomoka liwe ni hadithi, liwe ingie kwenye kumbukumbu ya visiwa vya Unguja na Pemba kwamba ujenzi wa KMKM katika ukuta ule au katika ile Gabion style iliyofanyika pale ilifanyika mwaka 1900 2025 na mpaka sasa hivi 2550, hali ni shwari, hawana tatizo lolote. Tunaomba kuhakikisha kwamba viwango vimezingatiwa katika ujenzi huu, viwango vimezingatiwa katika ujenzi huu, viwango vimezingatiwa katika ujenzi huu. Tunasema speed and standard na value for money, kila kitu kimechukua nafasi yake.
Hapa tulipo tupo kwenye kituo cha kupelekea umeme Zanzibar cha Rasikiromoni. Hapa tuna kebo mbili. Kebo ya kwanza iliwekwa mwaka 1980 ya megawati 45, lakini kutokana na uchakavu wake kwa sasa inaweza kubeba megawati 30. Kebo ya pili ambayo iko katika eneo hili imewekwa mwaka 2013 ya megawati 100 katika msongo wa 132, na yenyewe vile vile imeshatumika kwa karibu asilimia 97.3. Ile ya kwanza imeshatumika kwa karibu asilimia 98.8, lakini kebo hizi zilizokuweko Zanzibar ndio uchumi wa Zanzibar, na hasa ikitiliwa maanani kwa sasa kwamba serikali inafanya kila jitihada katika kuboresha maisha ya watu wa Zanzibar kupitia sera tofauti, hususan sera ya uchumi wa bluu, ambayo sera ya uchumi wa bluu inahitaji kwa kiasi kikubwa umeme wa uhakika na umeme endelevu. Sasa hapa tulianza kuona kebo zetu zinaanza kuja juu kwa sababu ya tofauti ya miongo. Kuna baadhi ya miezi maji yanapokuja mkanda huu yanakuja na mchanga, hizi kebo zinafukiwa, na kuna baadhi ya miezi upepo unakwenda na mawimbi yanakwenda upande mwingine, kebo zetu zikaanza kuja juu. Kwa hiyo katika hili ikawa tumeshauriwa na sisi wenyewe tukafanya tafiti mbalimbali, tukaona kwamba wanaweza kufanya hii kazi hii kwa uzuri na weledi zaidi ni kikosi cha KMKM kwa kutumia marine engineers wake, ili kwa sababu mazingira ya hapa ni mazingira ya kibahari, kwa hiyo na wao wana uzoefu kidogo katika mambo haya, lakini vile vile itawajengea na wao uwezo kwa kazi kama za aina hii. Hii ni kazi ya mfano ya kwanza, lakini tunacho kituo chengine cha kule Fumba tunalo tatizo kama hili. Tunacho kituo chengine cha Mkumbuu kule Pemba tunalo tatizo kama hili, na tunacho kituo chengine cha Majani Mapana kule Tanga tunalo tatizo kama hili. Kwa hiyo kufanikiwa kwa mradi huu, ambapo kwa kiasi kikubwa sisi kama wateja ZECO tumeridhika na kiwango cha kazi kinachofanywa hapa na mapendekezo mapya yaliyotolewa ili kuhakikisha kwamba ujenzi huu unaofanywa uwe ni himilivu na wa muda mrefu, tusiwe tena tunarudia rudia hapa site kufanya kazi ile ile ambayo tumefanya kabla. Sasa niseme tu kwamba mapendekezo yaliyotolewa na mkandarasi wetu KMKM tutayachukua kwa uzito wa hali ya juu. Tunapendekeza sasa watu wasilishie michoro kwa ajili ya ile extension ya pili ili tuweze kufikiria na kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa ni wa mafanikio, lakini mafanikio makubwa zaidi kwamba umefanywa na wazalendo na umefanywa na kikosi chetu cha KMKM.